Karibu Lily Anapika. Leo nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza ice cream kwa kutumia kiini cha yai, na nina uhakika kila ambacho tutatumia tayari unacho jikoni kwako. Tutatumia sukari, hii sukari ni ya kawaida nimeisaga. Tutatumia maziwa fresh, tutatumia corn flour, tutatumia kiini cha yai, tutatumia maziwa ya unga pamoja na chumvi. Vipimo vyote nitaviandika. Hatua ya kwanza ni utaweka kiini cha yai, hivi ni viini viwili, kwa nimetumia mayai mawili, na pia utaweka sukari ambayo utakuwa umekwisha isaga. Kisha sukari unaisaga, ni hii ya kawaida lakini isage. Baada ya hapo utachanganya vizuri ili sukari pamoja na hivi viini vya mayai viweze kuchanganyika vizuri. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kitakuchukua dakika 5 mpaka 6 au 7. Baada ya kumaliza kuchanganya hiki kiini cha yai, kitakuwa rangi hii, utaweka maziwa jikoni na utakuwa kama unayapasha, yapate moto tu kidogo, yani sio moto mwingi. Na yakishapata moto utachota kiasi, utaweka kwenye bakuli, alafu utaweka mle kwenye kiini cha yai. Hakikisha maziwa sio ya moto, yapate tu moto, kwamba uweze kuweka kidole chako hiki cha mwisho na uhesabu mpaka 10 usiungue. Hapo ndio kwamba maziwa hayo yatafaa kuweka kwenye huu mchanganyiko wa kiini cha yai pamoja na sukari. Ukishaweka utakoroga, alafu utaweka chumvi na utaendelea kukoroga, kisha utaweka corn flour, unaweza pia ukatumia cornstarch. Baada ya hapo pia utaweka maziwa ya unga. Kwa nini tunasema usiweke maziwa ya moto sana? Kwa sababu ukiweka maziwa ya moto ina maana utaivisha kiini cha yai. Kwa maziwa yanatakiwa yawe ya vuguvugu. Kwa kisha koroga, utamalizia yale maziwa mengine tena, utakoroga vizuri yote yaweze kuchanganyika pamoja. Na ukimaliza sasa, ukihakikisha kwamba kila kitu kimechanganyika, utarudisha haya maziwa kwenye sufuria na utayaweka jikoni sasa ili kuweza kuanza kupika hii ice cream. Sasa unapoweka maziwa jikoni, weka moto mdogo na usiache kukoroga, kwa sababu ikitokea kwamba yamenasa kule chini, yameshika sufuria au yameungua, ina maana ice cream yako itatoka ikiwa na harufu ya kuungua. Kwa hakikisha unaweka moto mdogo na unakoroga mpaka yatakapochemka kuwa hivi. Utazima jiko alafu utaendelea kuyakoroga mpaka pale ambapo yatakuwa yamekwisha poa kabisa. Na baada ya kupoa utayaweka kwenye chombo, kibakuli au chombo chochote ulichonacho, au hata sufuria hiyo hiyo uliopikia kama unaona inafaa. Utaweka kwenye freezer kwa muda wa masaa 4 hadi 6. Baada ya masaa 4 au 5 au 6, ice cream itakuwa imeganda na utaitoa sasa kwenye kile chombo ambacho ulikuwa umewekea kwenye freezer na utaweka kwenye bakuli kubwa ili sasa uweze kuanza kuichanganya pamoja sasa. Kwa kama imeganda kisha unaivunja vunja kama hivi kwa kutumia uma ili iwe rahisi. Hapa sasa utatumia hand mixer, kama una stand mixer pia na yenyewe ni nzuri. Kwa hiyo utakoroga hii ice cream mpaka itakapolainika. Na kwa jinsi ambavyo unakoroga utaona kwamba inaanza kujaa kwenye bakuli yako au sufuria yako. Kwa hakikisha jinsi unavyozidi kukoroga utaona inalainika na kuwa kama hivi. Sasa hapa ice cream iko tayari. Hapa ilipo unaweza, kama unataka ladha moja, kama unataka ladha mbili au tatu, utaigawa kwenye bakuli tofauti. Mimi naweka ladha mbili, ladha ya vanilla na ladha ya strawberry. Kwa hiyo utaweka kwenye naweka kwenye bakuli tofauti. Kama unataka na ya chocolate pia utagawa pia kwenye bakuli tofauti. Sasa kwenye ya chocolate nilionyesha jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza ice cream ambayo ina ladha kabisa ya chocolate kwa kuyeyusha chocolate yenyewe na kuichanganya. Kwa hiyo utaweka ladha, hapa nimeweka ladha ya strawberry na nachanganya. Unapoweka ladha kama hivi, hakikisha unachanganya vizuri mpaka ladha yote inakuwa imechanganyika na ice cream yako.
Ili kuepusha kuweka kale ka uchungu kwenye ice cream. Na hii bakuli nyingine nimeweka ladha ya vanilla yenyewe, nachanganya vizuri. Na baada ya kumaliza kuchanganya sasa, kama utafanya za biashara ni vizuri basi kuweka kwenye vikopo kama hivi, ndio inaonekana vizuri. Kwa hiyo kama unaweka kwenye hiyo vikopo, unaweza ukatumia kijiko kama hivi ninavyofanya, utachota kutokana na kiasi unachotaka. Bei za hivi vikopo vya ice cream inategemea na eneo ambalo upo. Kama ni una mgahawa, kama yani kifupi ni kwamba inategemea na eneo, utapanga bei kutokana na eneo ambalo upo. Kwa hiyo utaweka na utafunga vizuri na utaendelea mpaka pale ambapo utakapomaliza. Kuna vikopo vingine ambavyo ni vidogo zaidi ya hivi, vile vinapatikana kwenye maduka ambayo wanauza vyombo, wengine vifaa vya keki. Kwa hiyo utaweka kutokana na aina ya wateja ulionao. Kama ni watoto, watoto wanapenda vitu vya rangi rangi. Kwa hiyo baada ya mimi kuweka kwenye vikopo vichache, hii iliyobakia nikaamua niiweke, nichanganye na vanilla. Kwa hiyo nikaweka ndani ya bakuli ambayo ilikuwa ina ice cream ya vanilla. Na baada ya kumaliza kuiweka, kwa sababu sikutaka iwe, ningeweza kuchanganya yote na maana hata vanilla ingepata rangi ya strawberry. Kwa hiyo baada ya kuimaliza kuiweka, nikachukua kijiti na kuichanganya changanya vizuri ili iwe kidogo na sura tofauti kama hivi, naichanganya changanya. Kwa hiyo hii ndio ice cream, unaweza ukaifanya biashara, unaweza ukalia nyumbani. Ni ice cream moja tamu sana ambayo na hakika hata ukipikia watoto wako na wenyewe wataipenda. Basi kama video hii imekusaidia, usiache kusubscribe, kushare na kulike.